Asante sana, my president. Kwa majina naitwa Esther Mwangi kutoka Makadara Viwandani, kijiji ya Rungarunga. Nitafanya utofauti, nitaongea kwa lugha ya Kiswahili.
Endelea.
Asante. Mimi ni mama mboga mmoja mwenye alifanya kazi kubwa tupate hii serikali. Niko na furaha siku ya leo kupata nafasi ya kuongea na wewe, Mr. President. Nashukuru Mungu kwa sababu ni kwa neema yake. Nakushukuru sana na serikali yako, Mr. President, kwa sababu ya hii nafasi ya kazi. Vijana wetu wamepata kazi na kwa hii kazi ya majuu. Lakini swali yangu siku ya leo, mimi kama mama mboga na wengine tuko huko nje na wengine wenye tumefikisha miaka 46 kwenda juu, hatukupata hii kazi mtaani na tuja benefit na pesa ya uzee kwa sababu tuko hapo katikati. Sisi wa mama mboga wenye tulifanya kazi kubwa kupata hii serikali, wengi wetu tukaacha boma zetu zikaharibika kama yangu kwa sababu wazee walikuwa wakipigania pande ingine tofauti. Tulikuwa na shida, mzee wangu alikuwa kwa mrengo mwingine, mimi nilikuwa kwa huu mrengo, na ninashukuru Mungu. Swali yangu siku ya leo, Mr. President, nikiwa nimesimama kwa hii congregation, nauliza aje? Mimi mtu ako na 46, mama mboga, sijapata kazi kwa vijana, sija benefit kwa pesa ya uzee, sijaenda majuu, niko wapi kwa hii kazi? Watoto wangu, ukikumbuka wakati ya siasa pale Karen, nilikwambia shosho yangu hakusoma, mama yangu hakusoma, mimi sikusoma. Bado, bado niko huku. Mr. President, najivunia kuwa kwa hii serikali na nakupenda sana kama president wangu mwenye nilipiga magoti sana nikaombea. Sisi mama mboga tuko wapi?
Aya, nitakujibu.
Tulipoteza familia, tulipoteza mabwana.
Nitakujibu. Asante. Asante sana.